Ndiyo sababu mimi na uchungaji wangu huu lazima nitoe zaka na sadaka, kwa sababu kwenye kiti cha Mungu hakuna pasta, kuna David Mbaga. Na mimi naulizwa vile vile, na mimi Mungu ananiambia unawaambia watu wanitangulize, na wewe umenitanguliza. Unaambia mimi ni pasta, sikutambui kama pasta, nataka nikuone na wewe kama hao. Sasa unasema inakuwaje? Mimi kwangu binafsi, kwa mujibu wa Biblia nilivyosoma na nikaelewa, matoleo yote ni ibada. Haleluya. Na nina kitu nimejifunza na wewe kikusaidia. Na mimi nina kanisa langu mahalia ambako na ushirika wangu upo. Nikisikia zile kelele za zaka zinaliwa, sadaka zinaliwa, mimi niko hivi nasema, Mungu we, hao watu wanaopokea si ni wa kwako na hela si ni ya kwako, linda hela zako mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kutoa, mimi sihusiki. Kama umeacha ziliwe, shauri yako wewe. Ndio sababu nawaambia watu, ukitaka uwe salama, zaka na sadaka itaulizwa kama umebaki nayo nyumbani. Ili uwe salama, ipeleke eneo husika. Mcheni Mungu na kumtukuza. Haleluya. Msujudieni aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Simu za mkononi zimefanywa kuwa miungu. Watoto wamefanywa kuwa miungu. Mtu akikosa mtoto, Mungu amefunga tumbo lake au amefungwa na shetani, vyovyote vile. Sikia, watu wanamwambia kabisa, unahangaika na habari ya kusema eti unaenda kanisani, unaenda kanisani, utakufa bila mtoto. Sasa inakuwa isema, twende tukupeleke kuna mtaalamu. Na siku hizi wataalamu wana sura mbalimbali, anacheza kutokana na mdundo. Ukienda na anaambiwa kabisa anayekuja ameshika dini huyo. Anasema sisi hatupigi ramli sisi. Lakini kuna vitu ile dawa unayopewa utajiuliza tu, ni kitu gani hiki? Siku moja niliwahi kuombea mtoto ambaye amepagawa na pepo. Nilishangaa sana, mtoto wa mwaka 1.5. Maana ikiwa ni mtu mzima tunasema labda alienda kwa waganga, labda alifanya hivi, labda ilikuwa ni hivi na hivi. Kwa watu wazima tuna namna ambayo tunaweza kusema huenda aliruhusu mwenyewe, alifungua mlango. Sikia nikwambie, nina roho ngumu ya kutokutoa machozi, usinione hivi. Ila siku hiyo nililia. Nikamfukuza yule mama mwenye mtoto asije akaniona nikitoa machozi, kwa sababu anaweza akahisi huenda kuna kitu nimekiona cha kifo. Lakini kilichoniuma, nilikuwa namuuliza Mungu, mtoto wa mwaka 1.5 ana pepo anamkunja kiasi hiki, amekosa nini? Ndio ilikuwa swali langu hili. Maana ukiona katoto kalivyokuwa kanakunjwa, sio degedege. Wameenda hospitali, uzuri wana pesa. Kwa hiyo amepimwa kila kitu, madaktari wataalamu wanasema hakuna chochote. Lakini saa ikifika kuna vitu anafanya unaona kama mtu mzima. Na kakifanya vile vituko pale nyumbani, kuna vitu vinatokea ndio ambavyo vilileta maswali kwa hao watu, wakasema hiki kitu sio cha kawaida. Kwa mfano, yule mtoto akiwa anaanza kujikunja hapa na kufanya vile vituko pale nyumbani, ni wafugaji, anakufa mbuzi au kondoo. Wakajaribu connect. Siku ndo nikaitwa pale. Siku ambayo nimepigiwa simu nikafika, ndio siku ambayo ndio tarehe ya vile vituko. Nikafika nikaona kwa macho yule mtoto jinsi anavyokunjwa, vitu anavyofanya, utafikiri mtu mzima. Moyo wangu ulishindwa kuvumilia, nikasikia machozi. Nikasema, Mungu, nikihudumia mtu mzima huwa namuuliza ulienda kwa waganga, ulifanya hivi, ulifanya, nauliza, lakini huyu amekosa nini? Nisikilize. Nikajifunza neno moja. Sio kila mtu aliyepagawa na pepo aliita ye mwenyewe. Unanielewa ninachokisema hapa? Baada ya kuuliza kwa kina, mwisho mama anafunguka, anambia mchungaji, nikwambie ukweli. Nikamwambia sawa, niambie. Akasema tulikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Nikaambiwa niende kwa mtu fulani. Yule mtu nafsi ilisita. Kila nikimtazama nilikuwa naogopa, nasema labda huyu ni mganga, lakini wakaniambia usihofu, hana shida. Na yule mganga akaniambia maneno haya, akasema Mungu akitujalia dawa zikifanya kazi. Anasema hapo ndipo nikaamini kwamba ni mtu wa Mungu huyu. Nikamwambia neno Mungu, Mungu. Ukisikia neno Mungu sio lazima awe awe. Akapata dawa na mimba ikakamata. Sasa imekuwaje? Anasema mchungaji, nikwambie tu kweli, baadaye alikuja kudai mbuzi wakati wa kumpa jina mtoto, ndipo nilipogoma hapo. Na baada ya kugoma matokeo ni haya hapa. Na kila mtoto akikunjwa hivi mbuzi anakufa, kondoo anakufa. Kabla ndio anachukua mbuzi wake. Anasema, "Pastor, kwa hiyo tumpe?" Nikamwambia hakuna. Sasa inakuwaje? Huyu mtoto kama wangelitoa yule mbuzi kwa yule bwana wakampa, angekuwa vizuri vizuri kabisa, lakini angeanza kusumbuliwa ukubwani. Nisikilize. Kama unaamua kuabudu Mungu mwingine ili tu upate mimba, kauli inarudi, mcheni Mungu na kumtukuza. Ni bora uingie mbinguni bila mtoto kuliko uingie jehanamu. Nisikilize vizuri. Unafikiri wakati wa Ayubu mgogoro ulikuwa ni nini kati ya Ayubu na Shetani? Ilikuwa ni wale waliofuatilia ile ili tudhani ya kwamba hii ndiyo alama ya mnyama yenyewe. Hapana, ila hili tukio linaloendelea sasa hivi linatuandaa. Tunapelekwa mahala fulani. Tunapelekwa wapi? Ukikuta kuna matukio yanayounganisha dunia. Kama tunaweza kudhibitiwa misongamano namna hii, ni rahisi namna hii. Tushukuru serikali yetu ya Tanzania, bado tunaruhusiwa kuabudu. Lakini kuna maeneo mengine hawaruhusiwi. Kama mtu ana nguvu ya kukwambia leo usiende kanisani, unanisikiliza vizuri hapa?
Kama ana uwezo huo wa kukwambia tangazo tangazo, wote hamtaenda kanisani siku fulani, huyo mtu umeshaanza kumpa uhuru wako, na unampa uhuru wako kiasi kwamba huko tunakoenda ana uwezo wa kukwambia leo tumeamua kutokana na changamoto ya kirusi kipya, unanisikiliza vizuri eh?
kiasi kwamba huko tunakoenda ana uwezo wa kuambia leo
Tumeamua watu watasali kwa mafungu. Naongea na watu wao na binadamu. Na kwa sababu ya msongamano umekuwa mkubwa sana, tumetoa siku special ya Jumatano. Waliokosa ibada siku nyingine wakaendeshewa ibada yao maalum Jumatano. Umenisikiliza vizuri eh? Au Jumanne au Jumatatu. Kidogo kidogo mwisho anasema tunaona kwamba hii habari ya kugawana gawana siku inachangia maambukizi mapya. Sasa tumeamua wote siku iwe hii. Unajua kinachoanza hapo ni nini? Unaanza kusema hata hivyo Mungu ni Mungu tu, siku haidhuru kitu chochote. Unaanza kurahisisha mambo kidogo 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 kidogo. Hata nikiongea na marafiki zangu, mimi naongea na marafiki wengi, wachungaji wa madhehebu mbalimbali, tunapokuja kwenye hoja hii, moja ni challenge kabisa, ananiambia mchungaji Mbaga, ninakusikia ukifundisha wokovu na ninafurahi kwa sababu na wewe umeokoka.
Mmoja alinichallenge kabisa, ananiambia mchungaji Mbaga, ninakusikia ukifundisha wokovu na ninafurahi kwa sababu na wewe umeokoka, ila tu kwa nini unakazania siku moja ya ibada? Ni rahisi namna hii. Mimi sina ugomvi na siku ya mtu, sina. Ukiamua Jumanne yako Ukiamua Jumatatu fanya nini? Ila Mungu ana ya kwake. Kwa mimi sina tabu. Ijumaa nenda. Tena ukitaka nikusindikize tutaenda wote. Jumapili mimi naenda katika mara kadhaa nyingi tu nimewahi kwenda. Ila na nawaambia mgogoro wa siku za mwisho sio siku. Kama bado unang'ang'ania siku na wewe uko hapa ndani hapa, nakupa pole. Mgogoro sio siku, mgogoro ni yupi aabudiwe. Hiyo ndio mgogoro. Mimi tu walikuwa wananitambulisha zamani, wananiita David Azaria Mbaga. Nikanyamaza, baadaye nikamwambia mmekosea. Baba yangu sio Azaria. Baba yangu ni Azael. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu nimeona kuna kasoro kwenye utambulisho. Huko tunakoenda, ndugu zangu, naongea hili, Mungu akusaidie ulielewe. Kama unanyimwa uhuru wa kuamua kipi kiingie kwenye mwili wako. Kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, kwa hiyo ina maana unapinga watu wasi nani? Usininukuu vibaya. Mimi nimesema uhuru. Kama wewe umeamua, nenda. Sina shida na wewe, nenda kabisa. Wala usije ukasema ni dhambi. Mtu anayekuambia hii kitu ni dhambi, mwambie akuonyeshe hapa. Hakuna hapa kwenye Biblia. Ila tu kinachofanya mimi nijiulize, kwa nini tulazimishane? Mimi kama nimeamua mimi niache niende mimi. Roho ya Mungu haina kulazimisha. Haleluya. Haleluya. Mcheni Mungu na kufanya nini? Lakini ukiendelea, malaika mwingine anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Nitaielezea kwa kifupi tufunge. Ujumbe wa Mungu wa siku za mwisho. Babeli maana yake ni nini? Neno Babel lina maana mbili. Ya kwanza, Babel maana yake lango la miungu. Ina maana ya kwamba kuna mfumo wa kishetani unaotawala serikali na dini. Huu mfumo huu utaonekana una nguvu kwa mara ya kwanza. Mwanzilishi alikuwa ni Nimrod. Alitengeneza mnara mkubwa sana, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kinyume na Mungu. Nimrod alitengeneza huu mnara wa Babel, na lilikuwa ni bonge la mnara. Haijawahi kutokea tangu wakati huo mpaka sasa hivi. Majengo marefu mnayoona duniani hayakufikia ya Nimrod. Lile jengo refu la zamani ambalo Osama liliangusha, japo kuna marefu zaidi ya sasa hivi, marefu zaidi. Mimi naongelea hilo ambalo nalifahamu la miaka hiyo. Ile World Trading Center, ukiwa umesimama chini ya lile jengo, ukitazama juu namna hii, unaliona lile jengo linafanya hivi. Sio kwamba linacheza, ila macho yako yamefika mwisho wa kunukuu. Lakini hii ndume inaitwa Nimrod, ikatengeneza mnara unaitwa Babel, lango la miungu, ambapo mnara huu kila malaika anayekatiza anaushangaa na anapeleka ripoti kwa Mungu. Anamwambia Mungu, tumekatiza hapo duniani, kuna ndume zinajenga, usipoingilia kati kuna tukio litafuata. Malaika anaongea, akimaliza anampa Mungu heshima yake, anaondoka. Mungu anasubiria, kuna malaika mwingine anakuja anasema, mzee, na mimi nimekuja, nakupa taarifa ya kazi, nimezunguka huko na huko, sayari ziko sawa sawa, dunia iko vizuri tu, watu wanaokupenda bado wapo, lakini kuna jengo linajengwa baba. Usipotoa tamko kwa muda wako, kasome kitabu cha Mwanzo, kinasema Mungu akasema, ngoja niende nikaangalie.
Ikiwa yanayosemwa ndivyo yalivyo. Sijawahi kumuona Mungu akifunga safari kukagua majengo, ila awamu hii. Biblia inasema hivi, aliposhuka Mungu akaliona lile jengo. Kasome kwa muda wako Mwanzo 10 na 11 kwa muda wako. Sasa hivi wewe usisome, wewe andika, tutaisoma kwa muda wako. Mungu mwenyewe anakiri, anasema tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Anasema na usemi wao ni mmoja. Hili walitendalo wasipozuiliwa wanafanikiwa. Wanafanikiwa kitu gani? Nenda kaangalia lengo la ujenzi. Anasema tujijengee mji, tujitengenezee jina. Kwa lugha nyingine, Mungu awekwe chini, sisi ndio tuonekane. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Naongea kwa jinsi ya nini? Huenda Mungu asingelizuia, kuna siku angeshtuka, kuna ndume zinaezeka bati chini ya miguu yake. Sikia ka, ka. Mnafanya nini hapo kwenye miguu yangu? Basi tumetumwa na Nimrod. Sasa unisikilize ninaposema Babeli ya sasa hivi ambayo inatangazwa kwamba imeanguka. Nilisema mwanzoni pale wakati naanza nikamwambia hivi, sio kila mtu aliyeshika Biblia anatumiwa na Mungu. Tuko sawa sawa? Sio kila mtu anayesema kwa jina la Yesu anamaanisha Yesu huyu. Sio kila mtu anayekuambia ametumwa na Mungu ametumwa na Mungu kweli. Miungu wako wengi. Hivi tunavyoongea kuna mfumo wa kibabel umefichika sana, huwezi kuona kwa haraka. Unatumia makanisa, unatumia serikali, vyombo vya kiutawala, na wanatumia ujanja kutawala akili za watu na kuwajengesha mnara kinyume na Mungu. Namba moja, entertainment, viburudisho. Mifumo mingi ya uburudishaji una nguvu ya Babel nyuma yake. Kuna mnara umejengwa katika maburudisho, miziki, maigizo. Ndiyo sababu watu maarufu wanaokuwa maarufu katika uigizaji, katika muziki, wanaitwa superstars, nyota. Naongea na watu wana binadamu. Unasikia mwanamuziki nyota. Nyota ina maana anahitaji kung'aa, aonekani, yeye ndiye aonekane. Kama ni mwigizaji, kuna kitu wanakiita idol, American Idol. Na kuna kauli siku hizi nasikia, tumjengee sanamu. Yaani ni watu wanakuzwa sehemu ya Mungu na wanafurahi. Mchungaji Mbwana aliongea juzi, wale waliopata ile klipu, akionya roho ya Babel ambayo imeingia kwenye makanisa pia, ya kwamba hata baadhi ya kwetu sisi wahubiri tunataka kuwa idols, superstars, kwamba wewe ndiwe uonekane kuwa super badala ya Mungu. Ni roho ya Babel na imeanza kufanya kazi. Mwaka jana uliopita, mwanamuziki mmoja maarufu sana kule nchini Marekani, baada ya kufunguliwa uwanja sasa kwamba waanze kuonyesha matamasha yao, alitengeneza lisanamu likubwa la mtu ambaye amefungua mdomo wake, ana mapembe, na pale wanapoingilia kwenda kuingia kwenye maonyesho, ndipo hilo lisanamu likubwa likichwa limefunguliwa, limefungua mdomo wake, na watu walikuwa wanaingia hapo chini kwa chini, wanaenda kule kwenye maonyesho. Lakini siku ya maonyesho walikufa watazamaji wengi. Na katika watu ambao walichukua baadhi ya klipu wakiwahoji wale watu waliookoka wakati ule katika hicho kifo, na klipu moja ya kijana mmoja anasimulia, anasema hali ya hewa ilibadilika ghafla wakati mziki umekolea. Anasema ndipo nikasikia pumzi tunayoivuta ni ya moto. Anasema na wakati huo pembeni yangu nikaona watu wanaanguka, wanapoteza fahamu.
Anasema nikakimbia, nikapenya, nikafika kwa mpiga picha, wale watu wa kamera. Anasema nikawa namvuta, nambonyeza, namwambia toa taarifa, watu huko chini wanakufa wengi sana. Anasema yule jamaa alinitazama tu namna hii, akarudi kwenye kamera yake. Anasema nikamfuata mlinzi ambaye analinda yule mwanamuziki pale mbele. Anasema nikapiga kelele, nikamwambia waambieni watu watangaze, watu wanakata roho huko. Anasema yule mlinzi akaniambia usinisumbue. Anasema nikapiga kelele zaidi, yule mlinzi akaniambia twende ukanionyeshe, usisumbue sumbue watu hapo. Anasema akanifuata, nikaenda naye mpaka eneo fulani, nikamwonyesha, nikamwambia angalia watu wanavyokufa hapo. Yule mlinzi anasema mimi siwaoni. Yule kijana anasema ndipo nikaamua kupiga kelele zaidi. Anasema nikamwona mwenzangu anazidiwa, nikamwambia kazana kupumua. Anasema lakini namwambia vile, nikakuta na yeye amezidiwa nguvu. Anasema nikamvuta, nikamtoa kumpeleka sehemu. Anasema lakini niliona watu wengi wanaanguka na kufa. Anasema ndipo kelele zilipozidi, yule mwanamuziki anasema nikamuona kabisa anaona watu wanaokufa, lakini hajali, anaendelea na muziki wake. Na mimi nawaambieni, idadi kubwa ya wanamuziki, idadi kubwa ya wasanii ambao vijana wetu wakiwaona wanawatamani, wakiwaona na umaarufu wao, wanaongozwa na mfumo wa Babel. Na ukitaka ujue ninachokisema, sina haja ya kupa maushahidi mengi sana, ila tu nakupa vitu vichache uweze kuvielewa. Wanaonyesha maisha ya ufahari wanayoishi ili utamani maisha kama yale. Wananunua majumba na majengo ya fahari, magari ya fahari, ile hali kuna watu wanaokufa katika maeneo yao kwa umaskini. Wanaonifuatilia wanaweza kusema, mchungaji, lakini mbona tumekusikia mara kadhaa ukiwasifia baadhi ya wanamuziki ambao wanafanya muziki wa hip hop. Ni kweli, nimemsifia DMX, mtu wa kwanza katika wale listi ya kwanza DMX. Nilimsifia kwa sababu zifuatazo. Alitoka katika mfumo wa Babeli, akatangaza hadharani, akaamua kuhubiri Injili. Na kila saa alipokuwa anakusanya watu wakisubiri muziki, kwa sababu wanamjua ni mwanamuziki, wanajaa wakisubiria hip hop. Siku moja alifanya show kubwa, kama sijakosea alikuwa na Jay-Z, kama sijakosea. No, ilikuwa sio Jay-Z. Alikuwa na mwanamuziki mwingine ambaye ndoa yake imevunjika juzi juzi hapa. Vijana wanaweza wakamfahamu, na natamani kumrudia mke wake pia. Mkikumbuka jina mtaniambia. Walikuwa wako wawili. Watu wamejaa kwenye show wakati wanasubiria muziki. DMX na huyu kijana wakapanda kwenye jukwaa wakaanza kuhubiri Injili. Inasemekana huyu mwanamuziki mwingine anataka majumba yake ya fahari yote yageuzwe kuwa makanisa. DMX aliongea maneno haya ambayo sitayasahau. Akawa amesingiziwa kesi. Siku zote wakihitaji kutoka wanabambikwa kesi. Mmeanza kunielewa sasa eh? Ndio sababu sio kila mtu aliyeko mahakamani shutuma unazosikia ni za ukweli. Jifunze kufunga mdomo na kusikiliza. DMX alishutumiwa kumiliki madawa ya kulevya, silaha, ubakaji. Hivyo hivyo Michael Jackson alifanyiwa hayo hayo, ubakaji, ulawiti wa watoto. Hivyo hivyo Robert Kelly. Hivyo hivyo karibia wote. Lakini DMX akasema maneno haya, sitayasahau. Anahojiwa na mwandishi wa habari, anaambiwa, DMX, umekazana kusema kwamba hujakosea, unasingiziwa. Unasemaje juu ya watu waliokusingizia? Anasema hivi, wanahitaji neema kama neema iliyonishukia mimi. Anasema na mimi natamani waangaziwe nuru ya Injili, waache kumpigia magoti shetani. Kauli yake nyingine anasema hivi, taarifa nayo hapa, sitaenda kusalimia hata kutembelea. Maadamu nimekutana na Mungu, nitamshikilia Mungu hadi mwisho. Nipsey Hussle, mwanamuziki wa hip hop na rap, Yeye akaibuka akasema, nahitaji fedha zangu zisaidie maskini. Mfumo wa Babel hautaki kusaidia maskini, unataka maskini waendelee kuwa maskini ili waendelee kutawaliwa. Na niwaambieni ndugu zangu, hebu tuongeni tu ukweli, tuongeni kweli, tuache unafiki. Ukiwa unadaiwa ada ya mtoto, una mwingine yuko hospitali anaumwa, anataka kufanyia operation, wanataka milioni 3. Huku kuna mwingine yuko chuo amefukuzwa, huku nyumba uliokaa ya kupanga unafanya nini? Unafukuzwa. Alafu anakuja mtu anakwambia usiwe na tabu, fanya tu mikono yako hivi. Umeona nilichokifanya eh? Ndio alama yao wanaitumia sana sana hii. Anakwambia fanya tu mikono yako hivi unapata milioni 7. Si utafanya hivi? Ndio sababu wanataka maskini endelee kuwa maskini ili endelee kutawaliwa. Msione wakati mwingine watu wanaambia, Mchungaji Mbaga, tunakuona siku hizi unaongea sana habari ya watu moyo. Kwenye mfumo wa kibabeli, sio kwamba mimi ni kichaa. Nimeona zaidi ya hicho unachofikiria wewe. Katika mfumo wa kibabeli, mojawapo ya mbinu walioamua kuitumia akasema, tuwajaze misongo ili wasifikirie vizuri. Ndio maana mimi nikasema, aha, mmesema muwajaze misongo, na mimi kila nikisimama nitawapa habari njema Yesu Kristo, msongo uondoke. Ndio maana sishuki kwenye mimbari bila kutamka hili, usiogope, Yesu yuko upande wako, usitishike. Hata kama unajikuta uchumi wako umetikisika, mtazame Yesu. Wao ndivyo wanavyotaka hivyo. Kasomeni kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, kimeeleza vizuri, kinasema hivi, tukakamate biashara zao, tukakamate mashamba yao. Ndio maana unakuta unalima we, siku ile unaovuna nyanya nyingi, bei inafanya nini? Inashuka. Sema mimi nina mkosi gani? Na mimi nakwambia huna mkosi, ila tuko vitani. Mungu atabaki kuabudiwa. Haleluya. Haijalishi nina afya njema au nina ugonjwa, atabaki kuabudiwa. Haijalishi nina fedha au sina, atabaki kuabudiwa. Mungu anatafuta watu ambao wana ujasiri wa kumtangazia shetani na kumwambia fanya ufanyavyo, ibada yetu itakuwa ni kwa Mungu pekee. Naomba msimame. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kitabu cha Ufunuo ukikiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kinatangaza kwamba katika vita hii Yesu anaibuka kuwa mshindi. Haijalishi tutaona mambo ni magumu kiasi gani, Yesu ni mshindi. Haleluya. Sielewi unapitia nini katika maisha yako, mimi sijui, ila nimekuja tu kutangazia hili. Usije ukampigia magoti shetani hata kidogo. Usije ukapiga magoti kwa mfumo wa Babeli. Baki kumshikilia Mungu hadi mwisho. Kila kukicha wanapunguza uwezo wetu wa kufikiri, kila kukicha. Na kuna sana angalia vitu mpaka anasema Mungu ingilia kati. Mfumo wa kufikiri unashushwa kila kukicha. Walimu mlioko hapa, nilitaka niongee haya watu wakiwa wamesimama. Mfumo wa kufikiri wa vijana wetu unashushwa. Nenda kaangalie mitihani yetu inavyotolewa. Nenda ukaangalie maswali ya kujieleza na maswali ya kuchagua. Yapi mengi? Mfumo wa Babel hautaki ujishughulishe akili, unataka tu A, B, C, D. Chagua jibu sahihi. Basi. Nenda kwenye mathematics. Vijana wetu wanakwenda sekondari. Eti siku hizi mzee Bukoli, sijui kama miaka yenu mkisoma ilikuwepo, eti kuna kitu kinaitwa calculator ya kisayansi. Kijana una solve mathematics kwa calculator. Hawa wazee wetu wakati wanasoma hawakufanya vitu kama hivyo. Na unafikiri ni kitu kizuri kabisa. Moja ya vitu vinavyohitajika shuleni calculator. Na mimi nakuuliza, babu yako wakati anasoma sekondari alitumia calculator?
Mbona walikuwa zaidi sana walikuwa na vijitabu vidogo vinaitwa fofiga. Ndio ilikuwa sana. Uwezo wa kufikiri unashushwa na mfumo wa kibabe. Ni mkakati kabisa umepangwa. Angalia kwenye ibada zetu, mtu hana muda wa kuchallenge kitu ambacho mchungaji anafundisha. Hakuna. Mchungaji atakuja hapa, atapiga bla bla na uongo na watu wanasema amina. Maana uwezo wa kufikiri umefanya nini? Kuna sana angalia vitu ambavyo waumini wanafanyiwa na wachungaji. Unatazama unasema akili zimeenda wapi? Juzi naona kuna clip moja mchungaji anawaosha watu. Tena kuosha nimetumia lugha kidogo rahisi. Anawaogesha. Kanisani beseni limewekwa hapo. Mwanadada anavua nguo hapo pap, anakuja. Pasta yuko na mashemasi hapo. Nyimbo zinaimbwa, kwaya zinaimba huko. Bwana akutendee mema. Unatazama huyo mtu aliyevua nguo. Akili imekwenda wapi? Mtoto wa Mungu maskini, umekwenda kanisani, huna fedha, umeenda angalau ukapate faraja, unatoka hapo hata kidogo ulicho nacho umeuziwa chumvi. Mwangalie jirani yako, mwambie yapo hayapo. Mpaka kuna sana roho inauma, nasema hivi sisi wachungaji hata huruma tu ya kibinadamu. Maskini ukimtazama tu alivyokuja kwenye ibada, nguo alizovaa unamhurumia. Amekuja kumwabudu Mungu, anakutarajia umpeleke kwa Yesu, unamwambia nuksi ulio nayo wewe, lazima upate maji, chupa buku, chupa moja buku moja, hata nauli ya kurudi nyumbani. Uwezo wa watu kufikiri umeshuka. Tunapokwenda kwenye maombi sasa, mchana wa leo, wote kwa pamoja katika maombi ambayo tutayaombea leo ni kuomba roho ya udanganyifu iliyovaa vazi la Kikristo ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu awaangazie watu nuru ya Injili. Watu waliofungwa katika makanisa ya uongo wafunguliwe. Waliofungwa fikra zao. Hivi tunavyoomba hapa, hamwezi kujua nguvu ya maombi jinsi ilivyo. Itaenda na kuwafungua watu fulani ambao wamefanywa watumwa wa dini, watumwa wa imani zisizo na msingi katika Biblia. Fumba macho yako na kuachia dakika chache. Omba kwa ajili ya ndugu zetu popote walipo ambao wamefungwa kwa mafundisho ya uongo. Utakaposikia wimbo fulani unaanza huku, sitisha maombi yako ya moyoni, tutaingia kwenye maombi mengine tena. Tunapoimba wimbo huu, tafuta nafasi nzuri upige magoti. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo Lililo kuu, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, lililo nitafu, ingawa sikumpenda, ingawa sikupenda. Baba yetu Mungu mtakatifu, tumesikia maonyo yako. Onyo la kwanza umetuita tukuabudu. Wito umesikika, tumepiga magoti mbele yako. Ikiwa tuliabudu mali, ikiwa tuliabudu watoto, ikiwa tuliabudu vitu, ikiwa tuliabudu miti, ikiwa tuliabudu madaraka, ikiwa tuliabudu kazi, ajira, leo tunaomba msamaha. Na baada ya msamaha huu, nasi tunatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, hakuna astahilie kuabudiwa isipokuwa Mungu wa mbinguni. Pokea sifa. Tunaleta ombi maalum kwa ajili ya sisi wenyewe, marafiki zetu, ndugu zetu ambao mafundisho ya uongo ya Babel yamekamata akili zao, hata nuru ya Injili siwazukie. Ninakusihi mfalme wa amani, kwa neema yako, roho ambazo zinakamata fikra, roho ambazo zinaleta giza la kiroho katika akili za watu, hizo roho tukiwa tunaomba hivi kwenye kanisa hili, kama ulivyosikia ukafungua vifungo vya Petro gerezani, ukawatoe katika magereza watoto wako waliofungwa akili zao. Nuru ya Injili wazukie, waweze kuelewa Injili ya milele. Kuna watu hata hivi tunavyoomba fikra zao zimetiwa uzito. Naomba ile minyororo sasa ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Wawe huru, waishi katika uhuru wa kuabudu wewe Mungu wetu. Nakusihi sana, pamoja na mikakati yote ya Babel, tuonyeshe jinsi wewe ulivyo na nguvu kuliko Babel. Uliangusha Babel ya Nimrod, ukaangusha Babel ya Nebukadneza, na Babel ya sasa itaanguka pia. Nasi tunaitangazia Babel, umeanguka, umeanguka Babel, ule mji mkuu umeanguka, na Yesu Kristo anasimamisha utawala wake. Ikiwa katikati yetu kuna wagonjwa, Baba naomba ukapatie kufunguliwa kwao. Ikiwa katikati yetu kuna ambao biashara zao zimefungwa ili waendelee kuwa wahitaji, kwa jina la Yesu Kristo zikafunguke biashara hizo. Barika za mikono yao ili wasio wahitaji. Wafundishe uvumilivu. Wenye changamoto katika ajira zao ukawatetee. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.